Kufuatia msiba mzito kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla wa kifo cha mwanaharakati na mwanasiasa mkongwe Nelson Mandela usiku wa kuamkia leo, dunia nzima imeguswa kwa namna yake, ambapo pia E-Newz imeshuhudia watu mbalimbali maarufu kutoka tasnia ya burudani wakiweka wazi hisia zao za huzuni katika kuomboleza kwa kifo hiki. Katika mtandaoni, wanamuziki mahiri kama vile John Legend, Ludacris, Rihanna, Kendrick Lamar, Kelly Rowland, LL Cool J, Lauryn Hill na wengine wengi ni kati ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuelezea ni kwa namna gani wanatambua na kuuthamini mchango wa kiongozi huyu mahiri mwana Afrika na kuguswa na kifo chake. E-Newz inakupatia fursa ya kuona baadhi ya ujumbe kutoka kwa watu hawa maarufu kuhusiana na kifo cha Nelson Mandela.
Okay, kwa kweli nimepokea hizi taarifa kwa masikitiko sana, lakini mzee Mandela alikuwa ameishi kwa muda mrefu, ameugua kwa muda, kwa hiyo naona ni Mungu tu ameamua akapumzike, lakini mchango wake kwenye historia ya kwetu kama Afrika ni kubwa sana. Tunajua mchango wake kwenye liberation ya South Africa na tunajua influence aliyokuwa nayo dunia nzima. Kwa hiyo tunasimama very proud kama Waafrika kuwa tumempata mtu kama huyu, na daima tutamkumbuka, sisi tutamkumbuka, na nafikiri dunia nzima, hata generation ambayo inakuja itamkumbuka, kwa sababu atakuwa anaingia kwenye vitabu vya historia kama shujaa imara kubwa, baba yetu Tata Madiba Mandela.
Ukweli ni kwamba katika binadamu ambao nadhani wapo na walikuwepo wa mwisho kabisa, especially viongozi, nadhani Mandela kama ndo anamalizia katika ule utawala wa wale watu viongozi waliokuwa na moyo, waliokuwa na hali ya kuthamini watu wao kuliko chochote. Sasa Mandela alikuwa anaamini utu, alikuwa anaamini thamani ya kila binadamu, na alikuwa anathamini kwamba binadamu wote ni sawa katika hali ambayo kwa vitendo dhidi ya maneno. Unajua viongozi wetu sasa hivi wengi wanakuwa wanaongea sana kuliko kufanya. Mandela alikuwa akifanya kwa action. Sidhani kama una picha Mandela ukimwona amekasirika. Zote ana smile kwa sababu anaamini hivyo, anaamini kwamba watu wote ni sawa na vitu vyote kama hivyo. Kitu ambacho kimewashangaza wengi katika dunia hii ni kwamba Mandela jela aliwasamehe wale waliomfunga kwa miaka 27. Sidhani kwa viongozi wetu wenye visasi, viongozi wetu wanaofikiria vitu vingi na kama hivyo, wangeweza kufanya mambo kama hayo. So nadhani ni pigo kubwa kwa dunia na dunia imedhihirisha hivyo. Kwa hiyo nimeshtushwa na kifo chake, ingawa kiukweli kabisa umri wake ulikuwa umekwenda na tulikuwa tunategemea lolote.
I think in the world of heroes, living heroes, he's number one for me because his ability to withstand years.
Well, let me say first that it's a great tragedy to spend the best of your lives in prison. But if I had not been to prison, I would not have been able to achieve the most difficult task in life, and that is changing yourself. I had that opportunity because in prison, you have what we don't have in our work outside prison: the opportunity to sit down and think, which is an important part.
Did you need 27 years of it, though? Really? You could have taken a few days, a week, a vacation. Did you need 27 years?
Well, even to try to change yourself is a process.
Onyesho kubwa la mavazi ya Afrika Mashariki Swahili Fashion Week mwaka 2013 inatarajia kuanza rasmi kwa kishindo leo usiku, ambapo litadumu kwa siku tatu mfululizo mpaka tarehe 8 mwezi huu, na mpango huu mzima utakuwa unafanyika katika hoteli ya Golden Tulip jijini Dar es Salaam. Tukio hili kubwa litahusisha mauzo ya bidhaa mbalimbali zikiwemo vito pamoja na nguo wakati wa mchana na maonyesho ya mitindo kutoka kwa wabunifu mbalimbali wa Afrika Mashariki na Kati wakati wa usiku. Unaweza kujichukulia tiketi yako sasa maeneo yafuatayo: Epido Masaki, Golden Tulip Hotel, Zwain, Century Cinemax Mlimani City na katika mtandao wa www.tiketi.co.tz kwa shilingi 25,000 tu, na mlangoni tiketi zitauzwa kwa shilingi 35,000. Kwa sehemu ya tukio hili la kipekee lililosheheni kila aina ya mitindo ya nguo na vito la Swahili Fashion Week mwaka 2013. Hey yo, what's up? East Africa people. It's me, Dominic Nyalifa, ndani ya E-Newz, rocking EATV. I'm with my brothers.
Azate Selassie.
YACN. Ha, wanawakilisha kutoka Dutch, kutoka Uholanzi ndani ya TZ. Tunaangalia E-Newz, man. You better not move. Chezea Nyalifa wewe. Ala 5, yo.
Yeah.
We are rocking it, man.
Boom. Wow! Kwa kweli Friday ya leo ni dhahiri kuwa dunia imeondokewa na kiongozi maarufu ambaye alikuwa ni mkombozi, mpiganaji na mwanaharakati aliyeweza kulitetea taifa lake na haki ya raia wake na kupinga ubaguzi wa rangi. Katika Hala 5 yetu ya leo, E-Newz na dedicate kwa mkombozi huyu wa Afrika aliyekuwa rais wa nchini Afrika Kusini Nelson Mandela, ambaye sote tunamkumbuka kwa mengi, kwani daima tabasamu lake litaendelea kuwepo huku akipungia Hala 5. Mungu ailaze roho ya marehemu Madiba mahala pema peponi. I must say, a great light has gone out in the world. Rest in peace, Mandela. We will miss you.
But rest in peace, Mandela. We love you, Amandla. Amandla, mwah, Amandla. Oh, we love you, Mandela. Rest in peace. We'll be missing you so much, brother. Ha ha ha. Yeah.
E-Newz imedhaminiwa.